Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhir kwa wakati mwingine tena, tunasema tuko katika ardhi ya Masange. Bwana, leo ni Masange na niko na rafiki zangu hapa mwamba, niko na Al-Habib Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ni mwamba kweli kweli, lakini niko na mwamba hapa chuma cha piho Al-Habib Sheikh Awadh Suru. Bwana, kwa wakati mwingine tena ndugu zangu tumekutana hapa na hasa tukiwa katika taadhimu ilmi katika mahafali ya 21 katika mwaka huu 2026 tukiwa hapa Masange, na hasa tumeona mambo mengi ambayo yanaendelea hapa, nikiwa na wewe Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, lakini nikiwa na mwamba hapa Sheikh Awadh Suru Alhaji huyu, mashallah Sheikh umeupiga mwingi sana mashallah, safi sana Sheikh Awadh Suru. Leo tuko Masange hapa. Lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama hapa na hasa katika yale ambayo unaonelea namna kuzungumza nao?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadul amin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niseme tu baada ya shukurani kwa Allah tabaraka wa taala na sala na salamu kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah tabaraka wa taala asema ndani ya Quran, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, hakika wale ambao walipigana jihad katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika haya maisha ya Allah, maisha hapa duniani ambayo Allah ametupangia kila mmoja na muda wake. Allah asema lanahdiyannahum subulana, hakika hao waliosimama sawa sawa katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutawaongoza katika njia yetu sisi, njia ambayo ni ya haki. Lakini Allah tabaraka wa taala ametumia hapa walladhina jahadu fina. Tusifikirie tu na akili zetu tukapeleka kwamba ni jihadi ya upanga, sawa? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwaje na Allah tabaraka wa taala, wajahiduhum bihi jihadan kabira, hakika wapige jihadi hao, tena jihadi ambayo ni kubwa. Ile bihi inarudi kwa Qur'an, ay bil Qur'an, jahiduhum bil Qur'an, tena jihadan kabira. Kwa hivyo yoyote ambaye amefundisha Qur'an katika haya maisha ya dunia, amefundisha ilmu, alikuwa katika jihadi, alikuwa katika jihadi.
Allah, tayib.
Kwa hiyo leo tuko hapa katika kuiadhimisha elimu ambayo ni jihadi kubwa hapa duniani, katika maisha ya dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba elimu iliyo bora ni ile ambayo inaacha athari, ni ile ambayo inaacha athari. Katika hadithi iliyokuja kwamba kila mwanadamu akifa, idha mata al-insanu, katika riwaya na katika riwaya nyingine ambayo ni maarufu, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin. Sawa, matendo yake yote mwanadamu hukatika, lakini katika hayo ambayo yametajwa, mimi la kwangu ni moja tu, au ilmin yuntafau bihi, au ilmu ambayo aliacha ambayo ni athari tena yenye kuleta manfaa.
Allah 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 Allah.
Na Allah tabaraka wa taala haachi kitu ambacho umekiacha kizuri kukirekodi na kukiandika. Kwa hiyo wasia wangu mimi, turejee ndani ya Qur'ani, wale walimu waliosoma, wale walimu waliotoka hapa katika kisiwa cha elimu hichi, wasibaki hivi hivi, isipokuwa waache athari kama iliyoachwa na Sheikh.
Marhaba.
Na Allah tabaraka wa taala anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ile mimi nukta yangu ni wa atharahum, hapo ndo kwenye nukta yangu.
Hapo.
Athari Allah anazirekodi athari ulizoziacha hapa duniani. Leo mnaiona hapa, umma mnaoona hapa Masange ni athari ya Sheikh Ramadhani Sungu rahmatullah alayhi.
Allahu akbar.
Hii ni athari ameiacha, sasa inaonekana. Inawezekana mtu asijulikane wakati yuko hai, lakini akajulikana baada ya kufa kwa zile athari zake.
Kweli. Allah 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 Allah.
Na hii ndio desturi. Ukiangalia mtu akishakufa sasa yanakuja mengi msiokuwa mnayajua katika athari zake alizoziacha hapa duniani. Wa hakadha shekhe, utakuta hata wanafunzi ambao wewe ulikuwa huwajui walikuwa wakisoma wengine, wewe hujui kama walikuwa wanasoma kwa shekhe. Kwa kila mmoja alisoma kwa njia yake, lakini baada ya kufa mnajua kumbe huyu naye ni mwanafunzi wake. Hizo ni athari ambazo tunaziona. Kila kijiji kiko hapa, kila mkoa uko hapa, mpaka nje ya nchi Hii ni athari ya elimu. Kwa hiyo wasia wangu leo hii tukiwa hapa katika kisiwa cha elimu, haufiki katika mji miongoni mwa miji Tanzania isipokuwa utakuta mwanafunzi katoka Masange.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tukushukuru sana mwamba rafiki yangu kwamba umewakumbusha na umewasanua jamaa zangu ambao wanafanya kazi ya dawa, ambao mnafanya kazi ya dawa na mnafanya kazi hii ya dini na hasa katika kuieneza Qur'an.
Shukrani sana.
Bwana, katika vitu ambavyo Sheikh Awadh Suru umevizungumza vitu vya muhimu kwamba watu waache athari. Ukiwa dai, athari yako iko namna gani? Ukiwa ni alim, mahali ambapo unapokaa na kusomesha, athari yako ni kitu gani? Bwana, mambo mazuri sana. Na haya yote yanazungumziwa tukiwa katika ardhi ya Masange, mashallah, mambo ni mazuri sana. Tukushukuru Alhaji sana. Sio, Mwenyezi Mungu akuhifadhi akubarikie sana.
Amin, amin.
Lakini umeupiga mwingi sana. Na hii ndio athari inaonekana hii.
Hii ni
Mashallah.